Tangaza hapa ya kwamba pesa ambayo niliekewa, nilipewa mandate niende nifanye mambo yangu kwanza nyumbani, na singeruka, kwa sababu mtu akikupea pesa na mmeagree na yeye kufanya kitu fulani fulani, lazima uende ufanye aone umefanya. Nilienda nikafanya, nilirudi kwa hii bunge Sunday, Mr. Speaker, nika announce nikasema balance ambayo ilibaki ni 600,000. Na mimi najua nilipledge kwa bunge la mwananchi.
Makofi.
100,000.
Kamau, Kamau, acha Kamau, unajua nyinyi ndio mnaleta hii maneno ambayo inaweza tokea
Wewe si unyamaze kwanza.
Nuru, endelea na pointi.
anytime.
Gani tena?
Nuru, endelea.
Unasikia? Sasa ile mtu anaongea mambo yake unamchukulia juu. Ni kama wewe ndio umemwambia ongea.
Pole mheshimiwa.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga najua nilipledge kwa bunge la mwananchi 100,000. Na nilisema ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi akiweka hiyo pesa kuanzia jana na leo na kesho kutwa nitakuja hapa mimi mwenyewe nipeane hiyo pesa. Mr. Speaker, ni jambo la aibu. Kuna baadhi ya watu wamekaa mahali meeting ati wanataka wanikimbize Jakaranda juu nimekataa kutoa pesa.
Hey.
Unaona?
Waambie pia wafanye bidii.
Mr. Speaker, ile kitu nafaa tujue kwa hii bunge, kuna pesa mingi ambayo imekuja kwa hii bunge kwa watu individual. Mimi hata sishughulikangi.
Hata mimi sijai shughulika.
Na mimi nilipledge mimi mwenyewe nikasema ya kwamba nitapigia bunge la mwananchi shukurani kwa hiyo 100,000 mimi mwenyewe, na ninajua.
Asante.
So mimi swali yangu Mr. Speaker, ukinikimbiza Jakaranda, ukimaliza kunikimbiza nimeenda na nifike pale mahali nakaa na Oscar Sudi aweke hiyo pesa, nitaleta Jakaranda na umenifukuza.
Ndio utapata. Ndio utapata mia.
So lazima watu wa bunge tukue fair na tu understand ni nini tunafanya. Hizo mikutano mnaenda hazitawaletea pesa.
Wakina nani walienda mkutano?
Usiende mkutano kupanga venye utakimbizwa Okanga ndio amekataa kutoa pesa. Mimi Mr. Speaker sijawekewa pesa, bado haijawekwa.
Hata akiekewa simu yake.
Ingekuwa imewekwa leo ningekuja hapa niseme pesa ndio hii, chukueni share yenu, mimi niende nifanye biashara zangu. So Mr. Speaker, ipo rojo watu wanakaa kusema Oscar Sudi alimaliza pesa, Oscar Sudi alitumia pesa yote. Mimi Mr. Speaker, hata Obinna mwenyewe anajua pesa yenye niliekewa ni 700,000. Nilibakisha 600,000. Yaani baadhi ya watu hapo walikuwa wanataka niache kufanya ile agreement ya Oscar Sudi nichukue pesa nilete hapo. Mimi najua Mr. Speaker, kwa akili yangu, kwa mawazo yangu, pesa nikiwekewa isije ikaleta mambo mingi yenye haiko. Oh, nataka nikimbizwe. Ni sawa, mimi nitaenda. Jakaranda sio yangu. Mtanikimbiza nitaenda. But after all, mjue mkinikimbiza ni nini mta benefit. Mr. Speaker, hiyo ndio nimekuwa nayo na nimeachia hapo.